Mlinipokea kwa heshima kubwa na mkaonyesha upendo mkubwa. Ninawasihi tena, msije mkanichukia. Sitakuwa na umoja na waovu. Na mimi nikisema namaanisha biashara yote haramu, iwe ya kutorosha madini, biashara yote haramu iwe ya madawa ya kulevya, biashara yote haramu iwe ya kumpola mama, binti, pochi, chochote kile. Ninaomba kuwasihi kwa unyenyekevu mkubwa, tuachane nayo. Jeshi letu la polisi wakishirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama hawatakubali kufedheheshwa na kupotezewa heshima yao, hasa wanapoona wadau kama CRDB wanaamua kuunga mkono jitihada za kuimarisha ulinzi. Kama unafanya hiyo biashara, acha. Usisubiri mpaka zikamilike pikipiki 50 utasema kwamba hamkututaarifu, na kutaarifu mapema kabisa. Usisubiri mpaka tulete magari ya polisi ya kitalii, na kutaarifu mapema. Hata wale polisi tunaowaandaa watakao kuwa na uniform maalum za kitalii katika jiji letu na mkoa wetu wa Arusha, wao kazi yao itakuwa ni kuwa na lugha laini tu kwa watalii, lakini hawatakuwa na lugha laini kwa kibaka, mwizi wala mhalifu katika mkoa wetu. Kwa hiyo niwaombe kwa unyenyekevu mkubwa, tumrejee Mungu wetu. Kama dini yako ni Muislamu, achana na wizi, rudi msikitini. Kama dini yako ni Mkristo, achana na wizi, rudi kanisani. Kama hauna dini, tutakufundisha namna ya kutii sheria bila shuruti. Lakini kwa sapoti hii niwahakikishie CRDB na wadau wengine wote watakaoongezeka, Arusha sasa ni salama na itaendelea kuwa salama zaidi kwa kazi kubwa inayoendelea kufanywa. Na mwisho niwaambie, tafikisha salamu hizi za upendo kwa Daktari Samia ya kwamba mtoto uliyemzaa anayeitwa utalii sasa amepata ndugu wanaomthamini na kumpa chakula ili kuhakikisha kwamba ulinzi unaimarika na wageni wananufaika. Nakushukuru tena kakaangu kwa unyenyekevu mkubwa, kwa utayari wako, kwa kutuunga mkono, lakini kwa kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan. Na wananchi wa mkoa wa Arusha tunajivunia CRDB. Na nikisema mimi, tumesema vijana wengi. Na tukisema vijana wengi, limesema taifa.
Kwa namna ya pekee tunamshukuru sana Mheshimiwa wetu mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda, kwa kuweza kutupigania na kuipigania Arusha hususan na jeshi la polisi kuweza kupata msaada huu. Tunaahidi kwamba msaada huu tutautumia vizuri na kuendelea kuimarisha utalii katika Arusha na kuhakikisha kwamba ndoto zake anazotaka kufikia na sisi tunazifikia. Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, naweza nikasema kwamba yeye anatembea kwa kasi ya 6G na sisi tutakimbizana na kasi hiyo hiyo ili kuhakikisha ndoto zake za kufanya Arusha kuwa kitovu cha utalii zinatimia. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini pia nishukuru CRDB kwa kuonyesha ushirikiano mkubwa sana wa kuweza kutupatia nyenzo hizi za kufanyia kazi. Hakika CRDB wanarudisha kwa wananchi.